Kwa jina lake Manani, leo hapa ninaanza kutunga yalo makini, hii si mara ya kwanza. Kitu kimoja amini, uongo utakupoza, ukweli unadhihiri, Kiswahili kimepaa. Ingieni vitabuni kusoma historia, ikiwa hamutaoni mie nitawaletea iliyowekwa kichwani, fasihi nawaambia, ni fasihi simulizi hapa naiongelea. Sasa nawaelezea ubora na udhaifu, si kwamba kihadithia utaikuta nadhifu. Solemba utaingia kupakaziwa uchafu, huo wake udhaifu, simulizi ya fasihi. We unapohadithia kichwani huhifadhiwa, watakupongeza pia hadhira walotolewa, wengi wataosikia kwa nafasi tahojiwa. Huo ni ubora wake kichwani kuhifadhiwa. Apotezapo fahamu msimulizi wa kweli, ataiweka pagumu simulizi lo kamili. Atakayefata humu ataweka ze kauli, udhaifu huu hapa wa kuiweka kichwani. Hapa nitawaeleza kwa njia ya maandishi, hii huwa inalaza yale yote matamshi, haitakuja kukwaza kwani haina uzushi. Hii ni njia muhimu tena inakubalika, inatunza kumbukumbu, kuhifadhi vitabuni, inatia dambu dambu na kuchora vikatuni. Inzi au awe mbu utamkuta yundani, kikubwa taelezewa kwa kile kilicho ndani. Lipo swala la vinasa, sauti za rekodiwa, linaingiza hamasa, huwa kama livyokuwa, linahitajisha pesa, gharama za kununua, tena limepanda hasa, watu Za fasihi simulizi mewambia, itapotimu tarihi nyengine tawaletea. Ibrahimu mwafasihi langu jina nawambia, natokea visiwani makazi Dar es Salaam.
Mtunzi na mghani wa shairi hili ni Ibrahim Sultan RUBEIYYAH, jina la ushairi Mwafasihi, makazi Dar es Salaam.